Ninawasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Happy new first week of December from Kenyan Media. Mimi ni Mr. Eagle Ezra, niko pelako sikio niweze kukupasha mengi zaidi. Ninamshukuru Madam Rosalind Waithaka kwa kuweza kutununulia machungwa. By the way, tangu jana homa imeweza kutushika vibaya sana. Homa imeweza kunishika. Ha? Nasikia venye sauti imeweza kubadilika. Inaonekana kwamba ni kutokana na hii mvua nyingi ambayo inanyesha ndio imeweza kufanya hali ya homa kuweza kupanda katika taifa letu la Kenya. Sio mimi peke yangu ndio niko na homa. Nimeweza kuona watu wengi wakisema kwamba wameweza kupatwa na homa na inaonekana kwamba ni kutokana na mabadiliko ya hali ya anga. Pole sana kwa kuchukua wakati wenu. So ladies and gentlemen, utawala wa Bwana Ruto, Donald Trump akiingia mamlakani Januari, wataona shida. Just imagine mambo yameanza kubadilika kabla ya Donald Trump kulishwa kiapo. Sasa hivi mambo yameanza kuwa exposed kabla ya Donald Trump kupewa mamlaka. What about akiingia mamlakani? Hii serikali ya Mheshimiwa Ruto itaona shida. Ninazungumza nini wapenzi watazamaji? Tangia Trump alipoweza kushinda kiti cha urais na yani alipoweza kutangazwa kuwa yeye ni mshindi wa kiti cha urais, I think ilikuwa ni tarehe 6 hapo Novemba, corruption cases zimeanza kufumbuliwa katika taifa letu la Kenya. Mwezi uliopita tuliweza kuona Marekani ilipata kampuni ya Adani ambayo ilikuwa imepewa kandarasi ama zabuni ya kuunda uwanja wa ndege wa JKIA pamoja na kuweza kusambaza umeme katika taifa letu la Kenya. Waliweza kuwapata kwamba ni kampuni ambayo ni fisadi. Walitumia over 30 billion kuweza kuhonga maafisa wa US ili waweze kupewa contract. Kwa hivyo kampuni ya Adani ikafukuzwa kutoka upande wa US. William Ruto alipoweza kuona hivyo, akaona kwamba anataka urafiki na Donald Trump, na yeye akakatisha uhusiano wa Kenya na Adani. Lakini mambo hayo hayajaweza kuisha. As we speak, mbunge wa Kapseret Oscar Sudi pamoja na waziri wa michezo Bwana Onesimus Kipchumba Murkomen wameweza kuzuiliwa, wameweza kupigwa block wasiende upande wa US, wasikanyage US kwa sababu ni viongozi wa fisadi. Kulingana na barua ambayo imeweza kutolewa na US FBI, inaashiria kwamba Onesimus Kipchumba Murkomen pamoja na Oscar Kipchumba Sudi waliweza kupewa mabilioni ya pesa na Adani ili kusaidia Adani iweze kupewa zabuni katika taifa letu la Kenya. So wao ni wafisadi, corrupt leaders, hawahitajiki Marekani. Ninaomba Donald Trump akiingia mamlakani hivi afagie mambo yote ya ufisadi katika taifa letu la Kenya. Barua hiyo kutoka upande wa Marekani ndio hii hapa, ikasema hivi: US Department of Homeland Security, US Citizenship and Immigration Service, Office of the Director. US Citizenship and Immigration Service, December 1st, 2024. Hii barua iliweza kutolewa tarehe 1 Disemba 2024, jana siku ya Jumapili. Travel ban. Sikiliza. Subject: travel restrictions on member of parliament Oscar Kipchumba Murkomen and the cabinet secretary Onesimus Kipchumba Murkomen by the US government. Barua hiyo ikaweza kusomeka hivi: The US Citizenship and Immigration Service, in coordination with the US Embassy in Kenya, herewith restricts in the individuals named Oscar Kipchumba Sudi and Onesimus Kipchumba Murkomen from entering the United States of America indefinitely until further consideration and advisory by the US Federation Bureau of Investigation, FBI. Kuniradhi, niliweza kuambia niko na homa kidogo, so tafadhali pole sana. This document therefore acts as an official entry restriction or travel ban to the above named individuals effectively from 24 hours of 1st December 2024. So kuanzia leo Kipchumba Murkomen, Oscar Sudi wamezuiliwa. The above named individuals, Oscar Sudi and Onesimus Kipchumba Murkomen, who are senior Kenyan government officials, investigations for receiving bribes and facilitating tenders to the Adani Group Limited. The current indefinite entry restrictions into the US denote that there will be a suspension of visa exemption policy and issuance of travel visa, e-visa and visa on Mr. Sudi's and Murkomen's travel document. Mendoza Jado, Director of the US Citizenship and Immigration. So, ladies and gentlemen, hiyo ni barua ambayo imeweza kutoka upande wa Marekani ambayo inasema kwamba mbunge wa Kapseret Oscar Sudi na Onesimus Kipchumba Murkomen wameweza kuzuiliwa wasikanyage Marekani. Sababu kuu ambayo imeweza kufanya Marekani imeweza kusema kwamba Kipchumba Murkomen na Oscar Sudi waliweza kuhusika kwa kupokea hongo kutoka kwa kampuni ambayo Marekani iliweza kupata na makosa ya ufisadi ili kusaidia kampuni ile ya Adani kupata kitu ambacho kinaitwa zabuni katika taifa letu la Kenya. So, kulingana na barua hii, Kipchumba Murkomen aliweza kuyafanya haya kipindi ambapo alikuwa ni waziri wa uchukuzi, Transport Minister. Yeye ndiye aliweza kusign contract za Adani iweze kupewa zabuni. Oscar Sudi na yeye ni mtu wa karibu na William Ruto, so aliweza kutumika kupembeleza William Ruto kuundia jina kampuni ya Adani. So unaona hizi pesa ambazo Oscar Kipchumba Murkomen anasambaza katika taifa letu la Kenya kwa makanisa, mara ananunulia fadha gari ya kutembelea, mara ananunulia kanisa ama anachangia milioni 20 kwa mchango wa kanisa. Kumbe ni pesa za corruption. Kumbe hizi pesa ambazo Kipchumba Murkomen ananunua saa ya milioni 3 ni corruption. Waliweza kupewa na Adani. And that is the reason as to why umeweza kuona Marekani imeweza kuwazuia wasikanyage kwao, kwa sababu Marekani hawataki viongozi ambao ni wafisadi. America is the superpower country ambayo inapigana na kitu ambacho kinaitwa ufisadi. And that is the reason as to why waliweza kupiga marufuku kampuni ya Adani kutoka upande wa Marekani. Na niona wapenzi watazamaji, just imagine when I remember June protest, the Gen Z protest, The Gen Zs wanted we finish what we call corruption in Kenya, but the political class regrouped against corruption, against ending corruption in Kenya. Ninachoka sana nikikumbuka Gen Zs waliweza kuandamana kupiga marufuku corruption katika taifa letu la Kenya, lakini viongozi kama vile akina Raila Odinga, William Ruto wakaungana pamoja, the political class, Francis Atwoli wakaungana pamoja kuweza kutetea ufisadi. Ninachoka sana. Ninaomba Donald Trump akiingia mamlakani aendeleze hizi vita, ahakikishe kwamba ufisadi unaisha katika taifa letu la Kenya ili Kenya iweze kupata maendeleo. Ninaomba kwamba kuanzia Januari, Februari kwenda mbele, Donald Trump akiingia mamlakani afunge, apige marufuku kabisa wale viongozi ambao ni wafisadi wasitorokee Marekani. Ukipatikana na ufisadi usikanyage Marekani. Ninaomba mataifa mengine vile vile yakuja hivyo. Kiongozi akipatikana mfisadi asiweze kuinvest hata pale. What is your take, ladies and gentlemen? Donald Trump akiendelea hivi, ufisadi utaisha katika taifa letu la Kenya. See you in the next video. God bless you. God bless our channel. Continue subscribing. Asanteni sana.